Ni maulidi ya Almadrasatul Jumuiya Islamia ambayo yanafanyika katika wilaya ya Pangani, ambapo hapa nakutana na kiongozi mkuu wa jumuiya hiyo ambaye ni Ustaz Rajab Abdurrahman Abdallah. Yeye atatuambia labda lengo hasa ya maulidi haya ambayo yanafanyika kila mwaka katika wilaya hii ya Pangani na utofauti ni upi hasa katika mwaka huu wa 2025. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni Global TV, na hapa moja kwa moja nipo katika wilaya ya Pangani mkoani Tanga. Naam, mwenyekiti, kwanza ni kupongeze ambayo iko katika wilaya hii ya Pangani. Hebu tuambie hasa utofauti wa miaka yote na miaka hii, utofauti wake ni upi hasa?
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Najua masha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun, atakalo Mungu huwa, asolitaka huwa haliwi. Kwa hiyo mimi nikiamini kwamba haya yote ni matakwa yake Mwenyezi Mungu, jambo kwa ukubwa huu. Lakini mimi nimesoma hapa, lakini pia nilisomesha hapa, lakini bado hatujaacha, japokuwa tuko kwenye mambo ya siasa, tuko kwenye mambo ya dunia, biashara na mambo mengine, lakini hatujaacha dini, sababu ndiko sema tumelelewa, tumekulia humo. Kwa hiyo tuliona wazee wetu tulipokuwa wadogo namna walivyofanya mambo makubwa. Kwa hiyo unaporithi jambo zuri, na wewe watakuwa kwa kadiri siku zinavyokwenda, nao ulifanye kwa uzuri mkubwa zaidi. Kwa hiyo utofauti wake wa mwaka huu na miaka mingine ni idadi kubwa ya watu, mahudhurio. Wewe mwenyewe ulikuwepo mwaka jana, unaona mwaka jana palikuwa na watu wengi, lakini mwaka huu manake watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru wote ambao walihudhuria katika hili jambo.
Labda tutegemee kwa mwaka huu mgeni rasmi tunamtegemea kuwa nani katika maulidi haya?
Mgeni rasmi ni katibu wetu wa idara organization wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Isa Haji Gavu, ndio mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo. Naye anakuja kwa niaba ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Emmanuel Nchimbi. Ni kwa sababu tu Daktari Nchimbi amekuwa na ratiba nyingi zimeingiliana za kitaifa, ameenda maeneo mengine, kwa hiyo amemtuma Mheshimiwa Gavu aje kumwakilisha.
Sawa. Tumeona kabisa Pangani imeitika na mkoa wote kwa ujumla, mkoa huu wa Tanga wote wao katika wilaya hii ya Pangani. Lengo hasa ni kuja kusapoti katika maulidi haya. Ustaz Rajab Abdurrahman Abdallah, una lipi hasa la kuwaambia wananchi wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla, ikiwa lengo hasa tunaelekea katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Haya kusema yako mengi sana, lakini sio mkoa wa Tanga tu. Pangani imeitikwa na nchi iko hapa. Maanake watu wa mikoa karibu yote katika nchi yetu wapo hapa. Kutoka Tanzania bara, kutoka visiwani, watu ni wengi sana. Lakini pia kutoka nchi jirani ya Kenya, wapo masharifu kutoka Lamu, Mamburui, Gongoni kule Mombasa, wako watu wa Nairobi wapo hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuseme la East Africa, kwa tukasema hivyo kwa sababu wageni kutoka maeneo nchi jirani yetu nao wapo hapa. Lakini la kuwaambia, jambo la kwanza kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi walioamini, kumfaradhisha juu yenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla ya nyinyi, ili mpate kumcha Mungu. Kwa hiyo lengo la saumu ya Ramadhani ni ucha Mungu. Kwa hiyo ninachowaambia Waislamu wenzangu, lakini na jamii nzima ya Watanzania, tujiandae na kuwa wacha Mungu. Sababu mwezi wa Ramadhani ni darasa, mwezi wa Ramadhani ni chuo, umekuja kutufundisha. Kwa hiyo lazima tujiandae kuingiana na chuo hiko. Wewe unafahamu mtu yote ambaye anajiandaa kwenda chuoni anajiandaa na vitu mbalimbali kwa alivyoelekezwa chuoni. Labda aende na madaftari, aende na kalamu, aende na uniform, labda aende na mabegi, aende labda na magodoro, au aende na chochote kile.
Kwa Ramadhani nayo lazima tujiandae nayo kwa sababu ni chuo. Yale yote ambayo hayahitajiki kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani tujianze kujikanya sasa hivi, ili tunapoingia kwenye mwezi wa Ramadhani tuingie tukiwa sasa tumeshazoea kuingia kwenye uchamungu. Lakini jingine ni waombe wa Tanzania wenzangu, tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais wetu anafanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu. Mambo anayoyafanya hahitaji mtu kusimuliwa. Hahitaji mtu kusimuliwa. Sasa sisi wa Tanzania, maeneo ya mavijijini tumeona mazahanati kwenye kata, vituo vya afya, hospitali kwenye wilaya ambazo hazikuwa na hospitali za wilaya, lakini tumeona shule ambazo zimekaribishwa na zimewekwa jirani na watoto wetu. Mimi nimefanya ziara kwenye mkoa wetu, yako maeneo watoto wetu walikuwa wanatembea kilomita 30, 15 kwenda 15 kurudi. Huwezi kuamini, lakini ndio hali halisi kufuata huduma ya shule ilipo. Mwenyewe unaweza kujiuliza kwamba mtoto huyu atoke nyumbani atembee kilomita 15 mpaka afike shuleni, manake amechoka sana. Wakati mwingine unaweza kumlaumu mtoto kwamba mbona hafanyi vizuri shuleni, kumbe ni kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya kutembea umbali mrefu. Lakini Mheshimiwa Rais huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kupeleka shule jirani na watoto wetu. Baada ya mtoto kutembea kilomita 30 kwenda na kurudi, sasa anatembea kilomita 2 tu kwenda na kurudi, moja kwenda moja kurudi kufuata shule. Kwa makubwa amefanya rais wetu, hapa si mahala pake pa kuzungumzia, lakini nadiriki kusema hivi ili tupate moyo wa kumwombea rais wetu. Lakini jingine la kuambia Watanzania wenzangu na hususan watu wa mkoa wa Tanga, daftari la kudumu la wapiga kura kwenye maboresho kwenye mkoa wetu wa Tanga wakati wake ni kuanzia tarehe 13. Zipo wilaya ambazo zishaanza, nafikiri katika wilaya hizi kama za Pangani kuanzia kesho kutwa na daftari hili litaanza. Yeyote ambaye amepoteza kitambulisho chake, wajibu wake akaboreshe taarifa zake ili kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na wabunge na madiwani apate haki hiyo ya kupiga kura. Hatopata haki ya kupiga kura kwa sababu kama hatakuwa hakuboresha taarifa zake au atakuwa hakujiandikisha. Na pia tuwaombe vijana wetu ambao sasa nao wametimiza miaka 18, nao lazima watambue wajibu wao, watambue hii ni haki yao ya msingi ya kupiga kura. Hawataweza kupiga kura kama hawatajiandikisha. Kwa wito wangu mwingine ni huo.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa maandalizi haya na kwa ujio wa watu ambao wamejitokeza hasa katika maulidi haya. Sasa cha kutuambia, baada ya tayari tumeona umepokea zafa hili, kinachofuata baada ya hapa ni kitu kipi?
Nachofuata ni maulidi sasa baada ya Isha, manake tutaanza saa 2:30 utatoka soro mpaka muda utakao ratiba yetu itakapokuwa imemalizika. Na jambo litakuwa ni kubwa sana kwa sababu mashehe kutoka maeneo mbalimbali wapo hapa. Tunaye pia Sheikh Walidi, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pia yupo, ameshafika. Kama nilivyotangulia, mashehe wote wa mkoa wa Tanga wapo hapa. Taasisi zote kubwa za Tanga unazojua wewe zipo hapa. Shamsul Maarif wapo, Zahara wapo, Mawa wapo, Rashadi wapo, Shamsia wapo, Shamsul Maarif wapo, na wengine wote ndugu zangu wa Chumbageni, Jamiatul Islamia wapo, kina Sheikh Rai wapo. Hapa pamesheheni leo. Kwa hiyo niwaombe wanapangani wafike kwa wingi usiku, lakini na wale ambao wako nje ya Pangani wafuatilie mitandao ya kijamii ili wasikilize maneno makubwa ya wanachuoni. Unajua mwanadamu ana vyakula vya aina mbili. Kuna chakula hiki tunachokijua sisi kwa ajili ya tumbo lake ashibe ili apate nguvu kufanya mambo mengine. Lakini kuna chakula cha roho. Chakula cha roho ni yale mawaidha wanachuoni ili apate kumrudia Mungu wake, apate kuishi namna Mungu anavyokataka. Hayo chakula hiko atakipata kwa wanachuoni, na wanachuoni leo wamesheheni hapa. Watachoka wao tu watu wa Pangani na watu wa mkoa wa Tanga na Watanzania wote kwa jumla.
Sawa, huyo ni Ostaz Rajab Abdulrahman Abdallah na mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.